Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ja'alani Allahu wa iyyakum minal faizina fawzan 'azima. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo umetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba tunaishi katika siku za mwisho wa mwezi wa mfungo mosi, mwezi wa Shawwal, mwezi ambao umeusindikiza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Indalla ala shay, ikiwa kuna jambo kubwa la kujifunza kwetu sisi Waislamu walio hai katika muda kama huu, ni kujifundisha kwamba kila kitu kina mwisho wake. Kulli shay'in halikun illa wajha, kullu man alaiha fanin. Kila kitu hapa ardhini kitakapokuwa, utukufu wake utakapokuwa, iko siku kitamalizika. Kila mtu hapa ulimwenguni awe na atakavyokuwa, iko siku ataondoka. Na hii ndiyo hakika ambayo Mwenyezi Mungu Jalla waala alimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bisaraha, faqala lahu ya Muhammad innaka mayitun, innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad, wewe utakufa. Mapenzi yote tunakupenda, lakini iko siku utakufa, na wao wote wanaokufuata ulimwengu mzima utakamalizika vile vile. Tumepitisha mwezi mzima tangu Ramadhani imemalizika. Mtu mwenye akili ni yule ambaye anajifunza na kufuata maneno ya mtume wetu alivyosema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Sadaqa ar-rasul alayhi salatu wassalam. Asema bwana mtume, mtu mwenye akili ni yule ambaye kwamba anaitazama nafsi yake, anaihisabu nafsi yake, na kisha anajiangalia wapi katoka, wapi yupo, na anazingatia wapi anakwenda. Mandana nafsahu, mwenye kuihisabu nafsi yake na akachunguza na kisha akarekebisha, akaangalia kule anakokwenda, wapi ili ende mwendo gani. Tukijiangalia ndugu zangu Waislamu, haqiqatun la miraa, hakika iliyokuwa haina kinyume chake ni kwamba tulivyokuwa mwezi wa Ramadhani na tulivyo sasa ni shay'aini mutafariqaini jiddan, ni vitu viwili total opposite, kinyume kabisa kabisa. Leo hii atakayekuja msikitini magharibi au akaja alasiri au akaja isha, usije ukaja alfajiri, ndo kabisa utakuta msikiti kana kwamba umehamwa, kama kwamba wale waumini katika Ramadhani walikuwa wakijazana msikitini, wako wapi leo watu kama wale? Wamekufa ghafla? Hawapo. Wameumwa? Hawajaumwa. Wako wapi wale? Hili ni jambo la kuzingatia. Haiwezekani mwezi mmoja tu wa Ramadhani, mwezi mmoja wa Shawwal, uchuje cream mafundisho yote ambayo tuliyapata katika mwezi wa Ramadhani. Hichi kitu akiingia akilini kwamba umefundishwa mwezi mzima. Na wanasema ulama ul umma kwamba as-saumu au asyam madrasatun lilmu'minina, saumu ni chuo kwa waumini. Wanaingia mle wanafundishwa, usiku kuna nyiradi, usiku kuna qiyamul laili, usiku kuna kadha kadha, jioni kuna madaris, kuna kadha kadha, asubuhi mtu anafunga, mchana kuna mambo chunguzi ya mwezi mzima, mutawaliatin, siku 29 au 30, mtu anachongwa ili awe muumini wa kweli. Sasa ukitaka kushangaa, shangaa kwamba katika mwezi mmoja tu mafundisho yote yale yameporomoka. Hapa ndipo utapojua anahnu mu'minina haqqan, sisi kweli ni waumini wa kweli, am nahnu mutamathilina, ama sisi ni wasanii. Pengine si ni wasanii, imefika pala kumfanyia usanii mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe. Fama amada nini, kwa nini maana usanii?
Msanii ni mtu ambaye kwamba anaishi maisha katika hali kama mtu wa kawaida tu, lakini akiingia katika jukwaa kwenda kufanya maonyesho, kwenda wanasema kwenda anakwenda kuperform. Akaenda kuperform pale, anavaa vyengine kabisa kama si yeye. Anaweza kuvaa pale suruali pengine kaeka nusu ya makalio, pengine kawaida yake, akavaa na vidani kama minyororo kama mbwa wa polisi na mninginia hapa labda mitatu minne mitano. Unajiuliza huyu shingo haimuumi, na pengine akatafuta kitambaa kimoja kirefu mpaka chini, kutoka kinagusa chini kinakaribia, na akitembea pale anaingia upande upande hivi. Ukimkamata kama ndugu rafiki yako, vipi? Anasema nakwenda kuperform. Halaumiki kwa sababu sivyo alivyo pale, anakwenda kufanya tamthilia. Dhaka laisa haluhu, si hali yake ile. Na anakuambia sabana, nakwenda kuperform. Na mwenye kuperform huwa ni mtu muongo. Hata muimbaji anaweza kuingia katika jukwaa siku ya kwanza akaimba, anapinga kwamba zinaa mbaya, watu wataki kuzini, ukimwi unakuja, watu wafe. Ziko nyimbo nyingi zimeimba na waimbaji wa Bongo Flava na taarabu, wanapawa mawaidha watu kwamba marehemu alikufa kutumia kondomu na yeye tumie jamani, msije mkafa kadha. Siku ya pili yule yule anapanda jukwaa nyingine anaimba nini? Anasema mitungi, mikasi na wanawake yote inafanda, kwa sababu pale ana perform, si yeye. Dhaka laisa haqiqatuhu, ile si yeye pale ana perform. Sasa je, si Waislamu katika Ramadhani tulikuwa tuna perform? Hadha sual muhimun jiddan likulli minna an yasala nafsahu, hal kana fi Ramadhan, yeye katika Ramadhani alikuwa ni msanii? Kwa sababu tulikuwa tunamwona msikitini hapa saa 24, kila ukimwona na msahafu mkononi kakaa, ukimwona na tasbihi mkononi, katika darasa anasogea karibu, anafanya hivi, magharibi ukatulia kabisa. Hata muadhini akimaliza dakika 5 10 katulia. Sasa hivi muadhini akiadhini magharibi, akisema muadhini labda kafunga na anatia kitu mdomoni afungua hivi, utamwona tayari akasimama mlangoni pale au kule, anakutazamia sana, kugongea, utasema referee anachezesha final game ya Champions League, kwamba wewe imamu unamchelewesha. Na ukiingia kule sasa na kutazama ile hali ya sura, kama anakuambia kwamba wewe huna adabu, unachelewesha, utausika kunja uso, anakutazama hivi, namna gani unachelewesha sisi? Ina maana wewe Ramadhani nzima ulikuwa unafanya michezo hapa? Ndugu zangu, waliulizwa maulama, qaumun alladhina la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan, faqal am faqalu bi'sa qaum qaumun alladhina la ya'rifuna Allah haqqan illa fi Ramadan bi'sa alqaum. Hakadha salaf salih wamesema hakadha bi'sa alqaum, hao ni watu wabaya mno ambao kwamba hawamjui Mwenyezi Mungu mpaka Ramadhani ndio wamjua Mungu. Hao ni watu wabaya, bi'sa alqaum, watu wabaya. Kwa nini wawe wabaya? Kwa nini wawe wabaya? Lianna alibada laysa fiha nihayatun, kwa sababu ibada za Muislam hazina mwisho. Hakuna wakati ambao Allah Jalla waala kaweka sema kwamba mwisho wa ibada ni sehemu hii, hakuna. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume, waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Qala at-Tabrani, al-Imam at-Tabrani qala fi tafsirihi, yani hatta ya'ti al-yaqin al-istimraru fi at-ta'a hatta al-maut. Allah anasema waabudu rabbaka Muhammad, waabudu, muabudu Mungu wako hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka ikujie yaqini. Al-Imam at-Tabrani akatafsiri nini maana yaqini? Akasema kwamba panakusudiwa hapa ni muendelezo wa ibada na taa mpaka mauti yafike. Sasa unajiuliza Muislamu, ile maana ya la'allakum tattaquna iko wapi? Pale Mwenyezi Mungu alipotuambia la'allakum tattaquna, ili muwacha Mungu, uko wapi wa ucha Mungu tuliokuwa nao ikiwa katika mwezi wa mfungo mosi tu tushabadilika sote? Nitatoa mfano mmoja ambao kila mmoja ataukubali. Kuna simu za mikononi, mobile sim, aljawal au haqqul yad, mobile cell phone. Ukichukua, ukinunua ile simu dukani, ukaambiwa simu hii inakaa na chaji masaa 12, Ukasema sawa, mimi ndio ninavyotaka, kwa sababu mimi hutoka nyumbani kwangu saa 2, saa 1 asubuhi na kwenda kazini. Kwa hiyo hata nitapiga nitatuma message, nitachati, nitasafu, nitafanya kila kitu. Simu chaji haishi mpaka saa 12 jioni, masaa 12. Lakini siku ya kwanza au ya pili tu simu ile umekaa, unafika saa 2 asubuhi, unaona simu imezimika kabisa, chaji imekwisha. Ukasema labda bahati mbaya. Siku ya pili ukaichaji tena full charge, 100% charge. Unatazama saa 2:30 simu imekufa, chaji imekwisha. Siku ya tatu, kwa sababu una warranty ya kununua simu ile, unakwenda dukani. Hapana jamani, mmenibambikizia, mimi sikubali. Kwa nini ukubali? Simu haifanya kazi, simu inafanya kazi. Haipigi, inapiga. Haipokei, inapokea. Haingii chaji, inaingia chaji. Kwa nini haifanya kazi? Kwa sababu haikai na chaji. Mmenidanganya, saa moja tu chaji imekwisha. Mfano huu ndo mfano sisi Waislamu wa leo. Allah Jalla waala alipotuletea Ramadhan alitaka tupate chaji ya miezi 12. Vyereje leo mwezi wa kwanza mfungo mosi tu tayari chaji yote imekwisha kabisa. Kila mmoja akarudi katika uhuni wake, katika ushenzi wake, katika utapili wake, katika wizi wake, katika ukusanyaji wake. Kila mmoja katika yale karudi katika yale yale maradhi aliyokuwa nayo kabla yake. Ile chaji ya mwezi mzima aliyosema Allah Jalla waala kwamba mtakaa na chaji hii miezi 12 nitakucheni chaji nyingine, haikai vile. Asema hii uongo nani? Ni sisi ama ni Allah Jalla waala? Sijui Waislamu kama mnanifahamu vizuri. Nimetoa mfano wa simu ya mkononi ambayo ukichaji asubuhi inakaa masaa 12 na chaji yake. Ikiwa ikikaa masaa mawili tu, sikwambii moja, masaa mawili tu, hukubali wewe utakwenda kudai, sikubali nibadilishieni, ubadilishiwe. Unadhani Mwenyezi Mungu atakubali ibada hiyo ambayo alitarajia ikae kwako miezi 12, mafundisho yale? Uwe mkweli, uwe mwaminifu, usengenyi, hufanyi chochote kibaya, kila saa unaangalia. Katika Ramadhani tulikuwa hivi sisi, kila dakika unaangalia, Mungu ananiona, nisije nikanywa maji, Mungu ananiona, nisije nikasengenya, Mungu ananiona, nisimseme mtu, Mungu ananiona, nisigombane na mtu, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Kila dakika unatunza ile saumu yako. Lakini katika mwezi wa Shawwal kaa kwamba si wewe. Nini maana yake? Maana yake ndio katika mwezi wa Ramadhani tulikuwa tukifanya usanii. Yale hayakuwa maisha yetu hakika. Ule ulikuwa ni ile ilikuwa ni acting, tunamwektia mpaka Mwenyezi Mungu Jalla waala. Waislamu, ni msiba mkubwa mno. Ni msiba mkubwa mno. Wakasema maimam, kun rabbaniyan wala takun ramadhaniyan. Kuwa mtu mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla waala, usiwe mwenye kuiabudu Ramadhani. Faman kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad fata, aliyekuwa akiabudu Ramadhani imekwisha, imeondoka. Lakini waman kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun qa'imun daimun la yafut wala yahulu abadan abadan abada. Allah Jalla waala yupo siku zote, Mwenyezi Mungu Jalla waala. Tabia yetu hii inaonyesha kwamba sisi hatukuwa tukimwabudu Allah Jalla waala kama ambavyo tulikuwa tunajioneshea. Mwenyezi Mungu Jalla waala alimwambia Bwana Mtume, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Muhammad, waambie umma wako, inna salati, hakika sala zangu ninazoswali katika Ramadhani, Shawwal na Shaabani, inna salati wa nusuki, na ibada zangu zote ikiwemo hija na nyingine, wa mahyaya, si ibada tu, maisha yangu yote ya duniani, wa mamati, mpaka kufa kwangu mimi, nafanya mambo haya lillahi rabbil alamin, kwa ajili ya Allah jalla wa ala peke yake. Sasa vipi ikiwa unaonekana katika mwezi fulani mtu wa ibada na baada hapo huonekani? Ina maana wewe ni mtu ambaye kwamba ulikuwa ukimwabudu, ukiabudu mwezi wa Ramadhani, hukuwa ukiabudu Allah Jalla wa Ala. Ndugu zangu, katika faida Ya kitu kinachoitwa al-istiqama. Al-istiqama fi taa ina faida kubwa sana, na aliyekuwa yupo katika istiqama ndiye yule ambaye kwamba amepata faida ya Ramadhani. Al-istiqama ni nini? Ni kutulia katika njia ya Mwenyezi Mungu, si kuwa unakengeuka huku wala huku. Hivi ndivyo alivyo Sayyidina Umar radhiallahu anhu, ni kusimama katika njia, usikengeuke. Kama katika Ramadhani ulikuwa ukiswali rakaa 11 za tarawehe na sunna mnakusudia, basi katika mwezi wa kula mchana walau rakaa 3 upate, maana unaona kazi nyingi. Kama kuna ulikuwa ukifunga mwezi mzima siku 20 au 30, huku upate walau siku 2 kwa wiki au siku 3 kwa mwezi. Ukifanya hivi ni dalili kwamba wewe Mwenyezi Mungu amekubali amali zako. Allah anasema wa man yaktarif hasanatan nazid lahu fiha husna, na yule ambaye kwamba akajipinda katika mambo mema sisi tunamzidishia. Ikiwa mambo yetu mema katika Ramadhani yalikuwa ya kweli, kwa nini Allah asizidishie tukaendelea katika mwezi wa mfungo mosi? Ina maana hatukuwa kweli. Akasema tena katika sura nyingine, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Innal ladhina jahadu fina, wale ambao wanajitahidi kweli kweli, wanajipinda, wamesimama usiku wa Ramadhani, wakifunga, wakifanya kadha, wakitoa, wamfanya amali nyingi za kheri. Jahadu fina. Jihadi si lazima kuua mtu, hapana. Jihadi maana ni to strive, kujipinda katika njia ya Mwenyezi Mungu, fanya jihadi kubwa sana. Allah anasema nini? Lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia zetu. Kwa nini sisi tumekengeuka? Kwa sababu ni kwamba hatukuwa kweli. Masahaba walielewa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Jalla waala. Akasema Mama Aisha kwamba Bwana Mtume alikuwa idha salla salatan, atakapokuwa anaswali sala, ahabba an yudawim alaiha, anapenda jambo lile alidumishe. Tena alikuwa hata kama usiku kachoka sana, kazidiwa na usingizi, kalala, Mtume siku ya pili mchana anakuja kulipa sala ya usiku ambayo imempita. Kwa nini? Kwa sababu ataka mudawama, jambo liendelee. Na hii ni kuonyesha kwamba amali yako imekubalika. Ndio maana pale Mama Aisha alipomwambia Bwana Mtume, ya Rasulullah, Bwana Mtume, kwa nini wajitesa? Unasimama mpaka miguu yako inawiva na karibia kupasuka. Wakad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa man akhara, Allah kashakusamehe, usijitese namna hii. Nini Mtume akasema? Afala akuna abdan shakura, basi mimi siwi mja mwenye kushukuru. Kuonesha kwamba mahma kana utakavyokuwa, hakuna kipindi ambacho sasa watakaoregeze mwendo. Kipindi hicho ndugu yangu hakuna. Kwa nini hakuna? Kwa sababu inawezekana sana hapo ndipo mauti yakakukuta na ukala hasara. Katika hadithi Mtume akasema, anaweza mmoja wenu akatenda amali za watu wa peponi Ramadhani nzima akafanya amali njema, lakini kumbe mtu wa motoni. Akaja mwezi wa Shawwal au mwezi wa Dhulhijja au Dhulqada akaacha, akafa hali ya kuwa kafiri. Tuogope ndugu zangu jambo hili. Mtume akasema innamal a'mal bil khawatimi, amali hakika kwa Muislamu, kwa mja wa Mwenyezi Mungu zaangaliwa mwisho wake. Achana na yale marembo, mwisho kuna nini huku. Atahadhari mtu isije kile kipindi akaona kwamba sasa mimi ninapumzika, afadhali pale sasa roho ikamtoka, lo, itakuwa maneno haya ya Bwana Mtume yamemsibu mtu kama yule. Kadhalika masahaba walielewa vizuri maneno kama haya Bwana Mtume. Anahadithia bibi Aisha asema kwamba alikuja hapa Fatima mtoto wa Msallam, mtoto Bwana Mtume, alikuja kushtakia, mimi nafanya kazi nyingi, nachoka, mikono na wiva, inaota ganzi mikono, inaota maguru nini masugu mikono yangu, nimekuja kwa babangu ansaidie walau nipate kijana ansaidie, walau labda kukanda unga, labda kufagia, ansaidie. Mtume alikuwa hayupo. Alipokuja Bwana Mtume, Bi Aisha akamfahamisha, akaja Fatima akasema kadha kadha, akasema basi. Bwana Mtume akaondoka mguu mosi mguu pili, akaenda nyumbani kwa naye Fatima, akaenda wasemaje? Kama die bibi baba, ninapata baba, ninachoka.
Kazi ngumu, unafanya hivi, unafanya hivi, nachoka mimi. Nataka unipe mtoto ambaye atasaidia. Mtume akawaambia, yeye na Saidina Ali walikuwa pamoja. Akasema nakupeni kitu ambacho ni bora msikiache. Akasema mtasema subhanallahi mara 33 baada ya sala, walhamdulillah mara 33, mtasema Allahu akbar mara 34 kila baada ya sala, na usiku, kila usiku kabla ya kulala mtasema neno kama haya. Kila usiku kabla mtasema neno kama haya. Unaambiwa Saidina Ali aliyakamata maneno haya mpaka siku anataka kutolewa roho kakumbuka. Anasema hadithi yasema mpaka yauma Siffin. Siffin ni maraka aliyopigana Saidina Ali upande mmoja na upande wa pili Saidina Muawiya ibn Abi Sufyan, masahaba wawili, huku Ali na jemedari wake Abdullah ibn Abbas na wengine, na huku Muawiya na majemedari wake wengine akawa nao, na wote ni masahaba. Ilikuwa vita vikali sana baina ya masahaba, kulikuwa na misunderstanding imekubwa sana. Mwisho Saidina Ali na baradi namjia, anasema hata siku ile mimi sikusahau kusema subhanallah walhamdulillah wallahu akbar kama mtume alivyotufundisha. Ina maana Saidina Ali alikuwa na nini? Alistimrar fi taa. Ndugu zangu, ni aibu kwa Muislamu uliyesimama Ramadhani nzima ukaja ukachoka mwezi wa kwanza tu, huonekane alfajiri wala sala nyingine. Ni aibu.